Na mama, baba ana ushawishi sana kwa watoto wake wa kike, mama ushawishi sana kwa watoto wake wa kiume. Inasaidia sana kutengeneza familia maridadi na balance inakuwa nzuri. Na hii ni hoja ya msingi sana. Watakuja kuwa wakubwa hata wakiingia kwenye maisha ya kubalehe na kuvunja ungo, watakuwa pia hata na mahusiano mazuri na watu wa jinsia nyingine. Hata jua kukuwa na mahusiano na urafiki wa jinsia nyingine lazima mfanye mambo mabaya. Alishafundishwa toka kwao. Ni rafiki na baba yake huyu binti, ni rafiki na mama yake huyu kijana. Kwa atakuwa na heshima pia hata na watoto wengine wa jinsia tofauti akikutana nao. Na hii itasaidia hata kwenye maisha atakapokuwa kijana mkubwa, anataka kuoa, anataka kutengeneza familia, atakuwa na adabu ile ile kama adabu ambayo mama yake alimfanyia yeye kijana wa kiume, atakuwa na adabu ile ile kama baba yake aliyomfanyia yeye kama kijana wa kike. Na hapa tutatengeneza watu ambao watatumia vizuri utulivu wao kwa ajili ya manufaa ya kesho. Mungu na atusaidie sana.